Akasema kwamba Yohana 4:22 Yesu alikuwa anajua yaliyokuwa moyoni.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Alikuwa anajua yaliyokuwa moyoni mwa watu.
Ndiyo.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na huyu uwezo na mamlaka ya kujua kilichokuwa moyoni mwa watu.
Ndiyo.
Akasema, akatoa andiko katika Yohana 8:29.
8:29 anasema, naye aliyenituma yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Sawa sawa. Maana yake hivyo alipokuwa anasema okay, ni Yohana 4:22, samahani.
Ndiyo. 4:22. 4:22 anasema, ninyi mnaabudu msichojua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Basi alitoa andiko. Alikuwa anataka kumaanisha kwamba Yesu alikuwa anajua yaliyokuwa moyoni mwa yule mama Msamaria.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa itakuwaje kama Muhammad yeye alikuwa hajui, lakini Yesu alikuwa anajua mioyoni mwa watu?
Ndiyo.
Sawa? Kwa hiyo yeye alinipa hii andiko, alitoa hii andiko ya Yohana 4:22 kutaka kunionyesha mimi kama ikiwa Mtume Muhammad hakujua siri, lakini Yesu alikuwa anajua siri kwa sababu alikuwa anajua vilivyokuwa moyoni mwa watu.
Ndiyo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Akatoa mfano ya 4:22, alijua vilivyokuwa ndani ya ule mama Msamaria.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Sasa na mimi kwa kumsaidia ndio maana nimetoa katika hii ya 8:29.
Ndiyo.
Kwa nini Yesu alijua vilivyokuwa moyoni wa ule mama?
Okay.
8:29 Yohana.
8:29. Sawa, 8:29 anasema, mstari wa 29, naye aliyenituma yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Basi kwa hiyo aliyenituma mimi Yesu yuko pamoja na mimi, yani Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo kila anachokifanya Bwana Yesu ilikuwa ni Mungu anamuwezesha, kwa sababu Mungu muda wote yuko na Yesu.
Okay.
2:22 Matendo ya Mitume.
2:22 Matendo ya Mitume. 2:22 Matendo ya Mitume anasema, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Na unaona bana, kumbe Yesu alikuwa uwezo wote hana.
Okay.
Hana chochote ambacho Yesu anaweza akajiwezea. Hakuna kitu kama hicho. Kitabu kinakwambia hivi, chochote alichokifanya Yesu kama cha ishara, kama cha ajabu, haikukuwa yeye. Ni Mungu ndiye alikuwa akifanya kwa mkono wake.
Sawa.
Ikiwa alifufua, haikukuwa uwezo wa Yesu. Ikiwa alimponya mtu, haikukuwa uwezo wa Yesu. Ikiwa alitembea juu ya bahari, haikukuwa uwezo wa Yesu. Ikiwa alifanya samaki zikawa nyingi, haikukuwa uwezo wa Yesu. Ikiwa alifukuza mapepo, haikukuwa uwezo wa Yesu. Ilikuwa ni Mungu ndio anamsaidia Yesu kuweza kufanya vitu kama hivyo. Kama alivyofanya Mungu kama alivyofanya kwa Musa, kwa Ezekieli, kwa manabii wengine, na akafanya kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu chochote alichokifanya, kujua kilichokuwa moyoni mwa mtu ni Mungu ndio alimwezesha kuweza kujua. Lakini hilo hilo si la ajabu, hata kwa Bwana Mtume Muhammad alijua yaliyokuwa mioyoni mwao.
Okay.
Tusomee katika kitabu cha Lulu wal Marjan, kitabu cha hadithi.
Ndio.
Msikilize na Bwana Mtume Muhammad.
Okay. Ukurasa ngapi?
Tusomee katika hadithi ya 436.
Hadithi ya 436. Anasema hadithi ya Aisha anasema, umabado hakika ilivyo nafsi yenu haikujificha kwangu, nilifahamu kuwepo kwenu msikitini usiku wa jana.
436. 436. Haya. Naam. Huyo ni Mtume Muhammad.
Okay.
Anawaambia maswahaba wake, nafsi yenu haijifichi kwangu mimi. Bimaana kilichokuwa ndani ya nafsi yao hakijifichi kwa mtume. Maana yake mtume anajua na vilivyokuwa ndani ya nafsi yao.
Sawa sawa.
Unaona ba? Na si uwezo wa mtume, ni Mungu ndio alikuwa anamwezesha mpaka aweze kujua yaliyokuwa nafsini mwa watu. Hakuna kitu ambacho utaonesha kwa Yesu ambacho ni cha ajabu kikose kwa Bwana Mtume Muhammad, hakuna.
Okay.
Lakini tukienda kwa utukufu na maajabu ya Bwana Mtume Muhammad, ni mwingi wa ajabu zaidi hata wa Bwana Yesu. Siku nyingine ukipenda tufanye hivi, kati ya Mtume Muhammad na Yesu, nani aliyefanya miujiza mikubwa zaidi tena mingi zaidi ya mwingine?
Yesu tunaona alimfufua mpaka Lazaro.
Yesu miujiza yake ilikuwa ni midogo, Muhammad alifanya miujiza mingi zaidi ya Yesu.
Okay.
Na hakuna nabii aliyewahi kufanya miujiza ya ajabu tena mingi zaidi ya Mtume Muhammad. Lakini sisi hatutegemei miujiza ya Bwana Mtume Muhammad ndio iwe kipaumbele. Hatuonagi miujiza kama ndio kipaumbele. Wakristo ndio wanaona miujiza ndio kipaumbele, wanaona ni vitu vya ajabu. Kama ni miujiza basi Mtume Muhammad itabidi tumuinue sana, kwa sababu miujiza yake ilikuwa ni mingi zaidi ya Bwana Yesu. Kwa sababu miujiza iliyoifanya Yesu unaweza ukaihesabu.
Yesu alikufa na kufufuka.
Hiyo kukufa na kifufuka ni maandiko za Wakristo, sio injili ya Yesu.
Okay.
Amekuja hapa, alivitoa, alizungumza hilo, tutaliongelea hapa.
Okay.
Habari hizo ni habari haitoki kwenye Injili ya Yesu. Kufa na kufufuka kwa Yesu ni habari za uongo. Hakuna Injili ya Yesu iliyosema habari hizo za kufa na kufufuka. Hakuna.
Kwani Injili ya Yesu inasemaje kuhusiana na kufa na kufufuka kwa Yesu?
Hakuna fasi inasema Injili ya Yesu kwamba inaandika Yesu alikufa na kufufuka. Lakini kinachoandikwa ni Biblia. Na Biblia Yesu haijui, Musa haijui, Mungu haijui. Ni vitu vilitengenezwa. Kama walivyotengenezwa Yesu kuitwa mwana wa Mungu, ndivyo walivyotengeneza kwenye kitabu cha Biblia iandikwe Yesu alikufa na kufufuka. Hii elimu na kuaga naiongelea kama kupita, lakini hatujawahi kuizungumza kama mada. Lakini ningependelea siku itabidi tuweze kuizungumzia, kwa sababu na wewe nakuaga na kuacha njia panda na kuonaga tu unabakia tu hivi hivi, yani unaona bado haujawahi kunielewa.
Sawa.
Kwa hiyo una haki ya kufanya hivyo, kwa sababu sijawahi kupanua na kutoa ushahidi wa hiki ninachokiongelea.
Ndio.
Lakini kama unaonaga na kisisitiza, ni kwa sababu mimi nimesomea hivyo vitabu vya Kikristo navijua, historia ya Ukristo najua, historia ya Biblia mwanzo mpaka kuitwa Biblia mimi najua, mpaka ule ukusanyaji wao mpaka iitwe Biblia mimi najua, kwa sababu nimesoma.
Okay.
Mimi siko mbumbumbu. Mimi naweza nikamsomesha pasta yeyote historia ya Biblia na historia ya Ukristo.
Sawa sawa.
Habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu ni habari za uongo.
Okay.
Kuna siku kama ni hapa nafikiri aliwahi kutoa andiko ya Luka 24:44. Yesu anasema, nilikuwa nimeshawaambia mbeleni kwamba mimi manabii walinitabiri kwamba nitakufa na kufufuka, kwamba Kristo atakufa na kufufuka baada ya siku ya tatu, katika Luka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukiingia undani na siri ya andiko hilo utakuta ni mambo ya uongo, lakini sio mada.
Ndio.
Lakini acha tumalizie malizie hilo, tutalipanga inshallah katika siku zinginezo.
Sawa.
Lakini ndio hii nafikiri iko hapa, aliitia Bwana Medadi, sawa, katika kumalizia malizia, hii ndio ya mwisho.
Okay. Sawa sawa. Ndio.
Sasa hapa katika kumalizia akasema kwamba pale ambako Yesu, kwanza hapa tunampata na Mtume Muhammad alikuwa anajua yaliyokuwa mioyoni mwao, nafsini mwao. Mtume Muhammad alikuwa anajua.
Sawa sawa.
Vile vile tusomee katika hadithi ya 249.
Hiki kitabu
Hiyo hiyo Lulu al Marjani 249.
249. Anasema 249, hadithi ya Anas kutoka kwa Mtume amesema, nyosheni safu, kwa hakika ninawaona nyuma ya mgongo wangu.
Rudia tena.
Hadithi ya Anas kutoka kwa Mtume amesema, nyosheni safu, kwa hakika ninawaona nyuma ya mgongo wangu.
Unaona bana, huyo ni Bwana Mtume Muhammad. Yeye anatizama mbele, lakini anawaambia wanyooshe safa na hawaoni.
Ndio.
Ila anasema hivi, mimi pamoja na kuwa natizama huku, mimi niko nawaona nyuma ya mgongo wangu.
Ndio. Okay.
Haona kama Mtume alikuwa ni mtu wa ajabu.
Sawa sawa.
Yaani alikuwa anaona vitu ambavyo havionekani kwa watu, yeye alikuwa anaviona.
Okay.
Kwa hiyo hakuna la ajabu ambalo linaweza kuwa kwa Yesu likose kwa Bwana Mtume Muhammad, hakuna.
Okay.
Unaona ndugu yangu? Sasa Mtume aliposema kwamba siri ya Mungu haijui ni mpaka afunuliwe, Yesu naye kasema hivyo hivyo. Na Yesu kama aliona aliyokuwa ndani mwa mtu, hata Muhammad aliona ndani aliyokuwa mwa watu, ni kitu cha kawaida. Alafu katika kuongezea ongezea akasema kwamba Yesu alipoona mti, eti mimi niliposema kwamba moja katika vitu ambavyo Yesu hakujua ni pale alipokuwa na njaa, akapiga macho mbele, akaona kuna mti, akadhani kama ule mti una matunda, akasema acha asogee achume tunda imsaidie kumpunguza njaa.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Alipofika pale akakutana hakuna tunda, akaulaani ule mti.
Okay. Ndio.
Medad akababaika babaika hapa, sijui ule mti una maana sijui nini, hakuna chochote alichoongea.
Ndio.
Lakini kiufupi ni kwamba Yesu ni binadamu, ni nabii mtakatifu, lakini ni binadamu, ana udhaifu wake.
Okay.
Kuna vingine hawezi, ni mpaka Mungu amwezeshe. Hakuona wala hakujua kama pale kuna matunda. Alijua kuna matunda, aliposogea akakuta matunda hakuna. Ni udhaifu, ni kitu cha kawaida. Angelijua kama kuna matunda hangeenda kutizama, lakini alijua kuna matunda, anataka kwenda kuchuma, lakini akakuta kumbe matunda hakuna. Akapatwa na kisirani, akalaani ule mti, hakuona. Alafu
Lakini kwa mfano huo huo tukisema hakuona, hakujua na akaulani ule mti, Kwa hiyo yeye si kwamba ana uwezo wa juu, basi hata Mungu hatakuwa na uwezo wa juu. Kwa mfano, Mungu ina maana hakujua kama Adam na Hawa watamkosea yeye, na kwa sababu na yeye vile vile walivyomkosea aliwafukuza mle bustanini, maana yake yeye hakujua kama watamkosea.
Mungu alijua Ndio.
Sasa mbona aliwaweka na aliwafukuza mwenyewe?
Ndio, kuwafukuza ni mpango aliokusudia, ndio anakamilisha.
Okay.
Kuna kile ambacho Mungu anaweza kuwa anajua kitafanyika, anataka kifanyike ili ikamilike mpango aliyoifanya.
Okay.
Sawa ndugu yangu bwana Simulizi. Mfano, Mungu anajua unaweza ukaenda sehemu ukapata ajali.
Ndio.
Mungu anajua.
Ndio.
Sawa. Kwa nini basi asikutoe usiingie kwa hiyo ajali? Huenda kuna mpango Mungu amekupangia, lakini kwa kuufikisha ni mpaka upitie kwenye ajali. Ukishapitia kwenye ajali ili akamilisha alichokukusudia kwako, lakini upite kwanza kwenye ajali. Kwa hiyo Mungu ana mipango, ndio sababu ndani ya Qur'ani tunaita kadari ya Mungu. Kila anachokikadiria Mwenyezi Mungu lazima akikamilishe.
Kwa hiyo inawezekana na Yesu naye alijua pale kwenye mti kuna hakuna matunda, alikuwa anafanya makusudi ili akaulaani, kama vile ambavyo Mungu alijua Adam na Hawa watafanya makosa ili wawafukuze bustanini.
Yesu sio Mungu.
Okay.
Yesu alikuwa ni nabii binadamu, hakujua kama binadamu mwingine hangejua. Alijua pale kuna matunda.
Lakini kama binadamu mwingine hana uwezo wa kuulaani mti ukauke.
Ndiyo, Mungu alimwezesha kulaani. Sina kwambia alikuwa na uwezo, kile alichokuwa nakifanya maana yake ni Mungu amemwezesha.
Okay.
Aliulaani kwa sababu Mungu alimpa huyo uwezo wa kulaani. Mungu angempa huyo uwezo, angelaani na haungelaanika.
Okay.
Unaona bana? Mungu alimpa uwezo akaulaani. Ni hasira ilipitia kwenye hasira ya Yesu, kwa kuwa alikusudia kuna matunda, akakuta matunda hakuna. Bana, kumbe ndio hivyo. Mungu laani huyu mti. Ndio kalaania. Mungu akakubali, akampa uwezo haya.
Okay.
Kwa hiyo Yesu ni binadamu na ndio maana hakujua. Vile vile sasa akasema katika 46:9 Mtume Muhammad hajui kwenye atapeleka wapi. Vipi KESEDEE mtie sehemu ya kutaka kuwatia kwamba yeye anaweza kuwa mwokozi? Atakuwa mwokozi gani? Hajui kwenye atapeleka watu, hajui namna atakavyojifanya. Qur'an 46:9.
46:9.
Akatoa medadi.
Sawa. Qur'an 46:9 anasema, sema mimi si kiroja miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa wala nyinyi. Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahai, wala si chochote ila ni mwonyaji mwenye kudhihirisha wazi.
Hiyo ni andiko moja katika hoja za Wakristo wote. Wakitaka kuonyesha kama Muhammad si chochote, tusimfuati Muhammad kwa sababu hajui ambako atatupeleka.
Ndio.
Hawezi kutusaidia chochote. Mojawapo katika andiko anatumia Wakristo ndio hiyo 46:9.
Ndio.
Lakini wanadanganyika Wakristo, wanapoteza Wakristo wenzao kwa hoja za uongo, wanapindua maana halisi ya andiko, wao wanatia maana yao wanayoitaka.
Ndio.
Lakini andiko safi na maneno ya Mtume Muhammad haijamuondolea Muhammad utume.
Okay.
Na maneno hayo ya mtume haijamaanisha kama mtume hawezi kuwa mwokozi ama mkombozi wa watu. Hiyo andiko Muhammad haambii Waislamu.
Okay.
Anzia 7.
Okay. Okay. 7 anasema 7.
46:7.
Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi, waliokufuru husema juu ya haki inapowajia, huu ni uchawi dhahiri.
Unaona bana?
Au wanasema ameizua mwenyewe. Sema, ikiwa nimeizua mimi, basi nyinyi hamwezi kunifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye anajua zaidi ya hayo mnayoropokwa, anatosha kuwa shahidi baina yangu na nyinyi, na yeye ndiye mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Sema, mimi si kiroja miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa wala nyinyi. Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahai, wala mimi si chochote ila ni mwonyaji mwenye kudhihirisha wazi.
Unaona bana, andiko fresh.
Ndio.
Hapo alikuwa naambia Wakristo, Mayahudi, wapagani waliokuwa wanakataa maneno ya Bwana Mtume Muhammad, waliokuwa wanampinga Nabii Muhammad.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio Mungu anawaambia awajibu, mimi si kiroja.
Ndio. Ndio.
Sawa, mimi si kiroja katika manabii, maanake siko nabii mpya, kulitangulia wengine kabla yangu.
Okay.
Unaona bana, na mimi sijui mtakavyofanywa nyinyi. Nyinyi wa nani? Wapinzani wanaomkataa Mwenyezi Mungu, sio Waislamu.
Okay.
Nyinyi mnaonikataa mimi, Mungu yeye mwenyewe ndio anajua atakavyowafanya, sio mimi.
Ndio.
Sawa. Na mimi sijui Mungu atanifanya nini.
Sote mimi na nyinyi tunategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Maana yake alikuwa hajui basi mpaka Waislamu watafanywa nini. Kama hajui hata yeye atafanywa nini, utasema hajui Wayahudi watafanya nini au Wakristo watafanywa nini, alafu hajui Waislamu watafanywa nini.
Kuna kaneno sasa amejibu pale.
Ndiyo.
Hiyo swali lako, soma hiyo hiyo, kuna kaneno alijibu pale.
Ndiyo. Okay.
Ku 9 pale.
Kwenye 9 anasema, sema mimi si kiroja miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa, wala nyinyi. Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahai, wala mimi si chochote ila mwonyaji mwenye kudhihirisha wazi.
Bas.
Kwa hiyo ni wote sasa, usiseme Wakristo na Wayahudi peke yao.
Ni mpaka Sawa.
Ndio.
Hiyo hoja yako imekamilika.
Sawa.
Kama atakuwa hajui watakavyofanywa, hata Waislamu atakuwa hajui.
Ndio.
Lakini sasa ndio Mtume anasema sisemi chochote, ni mpaka Mungu anifunulie.
Sawa sawa.
Ikiwa na maana kwamba kujua watakavyofanya Wakristo au Mayahudi au wapinzani ni mpaka Mungu amfunulie.
Sawa sawa.
Na kujua atakavyofanya yeye Muhammad, atakavyofanywa mbele ya Mola wake ni mpaka Mungu amfunulie. Na kujua watakavyofanywa Waislamu ni mpaka Mungu amfunulie.
Sawa sawa.
Sasa watakavyofanya wapinzani, ukisoma Qur'ani 10:10 ziko aya nyingi, watapata adhabu. Mungu amemfunulia kwamba wale wote ambao wamekufa si Waislamu watapata adhabu. Ukisoma kitabu cha 15:2 Qur'an watapata adhabu. Kila atakayekufa si Muislamu atapata adhabu. Ndio Mungu anamfunulia sasa.
Okay.
Unaona ba? Na yeye atafanyiwa vipi? Ukisoma Qur'ani 66:8 Mungu atamfunulia kuingia peponi na atakuwa na madaraka huko peponi.
Okay.
Waislamu watafanyiwa nini kwa kule kumfuata Bwana Mtume Muhammad? Hilo ndio nataka nitoe na ushahidi kamili.
Sawa.
Msikilize Mtume Muhammad alivyofunuliwa, namna Waislamu waliomfuata Mtume Muhammad watafanyiwa nini.
Okay.
Tusomee ukurasa wa 188.
188.
Hadithi ya 131.
Sawa. Sawa. Hadithi ya 188 anasema Fudharabini Ubaidi al-Ansari amesimulia, nimemsikia Rasulullah
Ndio hii. sallallahu alaihi wasallam
akisema, yeyote anayeniamini akanitii akafanya hijra.
Rudia tena, anza mwanzo hapo.
Akisema yeyote anayeniamini,
Yeyote anayeniamini mimi Muhammadi, akanitii mimi Muhammadi na akafanya hijra,
akanitii na akafanya hijra, ninachukua dhamana ya kumwandalia nyumba pembezoni.
Mimi Muhammadi nachukua dhamana ya kumwandalia huyo mtu anayeniamini nyumba peponi. Mimi ndo nitamwandalia nyumba peponi.
Pembezoni viunga pembezoni mwa janna.
Pembezoni mwa janna, maanake pepo. Mimi nitamjengea nyumba yule anayenifuata mimi na kuniamini.
Na nyumba katikati ya janna.
Tena tamjengea nyumba katikati ya janna anayeniamini mimi na kunifuata.
Na kwa mtu ambaye ameniamini akanitii na akafanya jihadi katika njia ya Allah, ninachukua dhamana ya kumwandalia nyumba katika pembezoni mwa janna.
Mimi nitamwandalia yule mwenye kunifuata mimi na kufanya jihad kumjengea nyumba katikati ya janna.
Na nyumba katikati ya janna, na nyumba katika sehemu ya juu janna.
Na nyumba juu ya janna nitamjengea. Imekwisha.
Yeyote atakayefanya hili amepata wema wa kila aina na ameokoka kutokana na uovu wa kila aina, na katika hali yoyote atakayokufa anastahili janna.
Bas, huyo ndio Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo sisi tuna mashiko na tuna tumaini kwa mtume wetu Muhammad. Hadithi hii Wakristo hawaijui.
Wanaijua, hisi ndo wanatumiaga kwamba Waislamu wanasema, wanaamini kwamba wakifanya jihadi, yani wakifanya zile vita ndo wanaenda kuingia jana, wanaingia peponi.
Ziko nyingi lakini hii hawaijui.
Okay.
Hii hawaijui. Nyumba kwamba sisi tutaingia peponi, tutafanyiwa peponi, hawaijui. Sawa, wao wanakamata jihadi wanavyoielewa wao, wanaielewa tofauti na jinsi inavyozungumzwa ndani ya Qur'ani na hadithi.
Okay.
Jihadi maana yake ni juhudi ya mtu anayoifanya kwa ajili ya dini ya Kiislamu.
Okay.
Hii ambayo mimi nafanya tayari ni jihadi.
Okay.
Kwenda kutoa sadaka ili watu wapate kuishi vizuri ni jihadi.
Okay.
Kusali tu kwenyewe ni jihadi. Jihadi ni kila juhudi ya utendaji wema unaofanya katika dini ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Basi Labda lugha wanayotumiaga Waislamu labda inakuwa tofauti.
Ni jihadi.
Kwa mfano Muislamu akiwa anaenda kuswali hasemi anaenda kufanya jihadi.
Hakina jihadi.
Akiwa anaenda kuhubiri, kufundisha neno la Mungu hasemi kwamba anaenda kufanya jihadi. Lakini akiwa anaenda vitani, na hata Waislamu tu wenyewe wakisema jihadi wanamaanisha vita. Yaani wao kama wakitamka jihadi wanamaanisha kwamba wanaenda vitani.
Hapana, sio hivyo. Waislamu wanavyojua na elimu ya Kiislamu. Tatizo ni nini ndugu yangu Simulizi? Wakristo wanatuingizia vitu vingi vya uongo.
Wanatugeuzia vitu vingi vya uongo. Wangetaka wajue kila kitu na maana yake, wawaulize Waislamu, wasiwi wao ndio kuanza kukurupuka. Waislamu mko hivi, Qur'ani hawaijui, hawaijui. Ni kule tu wamesoma soma hivi mabiswahili biswahili, unaona hapo, unaona hapa, ndio wanaona kabisa wamemaliza. Eh? Sio Qur'an tu, na Biblia hawaijui. Jihadi, unaposikia jihadi ni neno la Kiarabu. Al-jihad ni neno la Kiarabu linalomaanisha kwa Kiswahili juhudi.
Okay.
Ni juhudi kwa kila kitu cha kheri.
Okay.
Sawa. Sasa jihadi inaachana. Kuna jihadi ya sala.
Okay.
Kuna jihadi ya kutenda wema. Kuna jihadi ya kusaidia. Kuna jihadi ya kupigana vita na wale wenye kuwapiga. Kuna jihadi ya kumlea mama. Kuna jihadi ya kuhubiri. Kila juhudi katika Uislamu inaitwa ni jihadi.
Sawa sawa.
Sasa wao jihadi wanaoichukulia, Waislamu wanaambiwa waende waue watu, wachinje watu. Hivyo vitu katika Uislamu haviko. Na ndio mada ambayo tuko tunapanga mimi na wewe kwamba tutaifanya. Unakumbuka hiyo mada hiyo?
Ndio.
Kwa nini Waislamu mnalazimisha watu kuingia katika Uislamu na wale wenyewe wametoka katika Uislamu mnaambiwa muwaue?
Ndio.
Ni mada hiyo ambayo tuko tunapanga tutaifanya hicho kipindi mimi na wewe.
Sawa sawa.
Insha Allah Mungu akijalia tutakifanya. Alafu ndugu yangu ni kwamba maneno haya ya Mtume Muhammadi yanaonesha hivi: yeyote mwenye kuniamini mimi Muhammadi akanifuata mimi Muhammadi, mimi nachukua dhamana ya kumwandalia nyumba peponi.
Ndio.
Nitamwandalia nyumba katikati ya pepo, nitamwandalia nyumba juu ya pepo, nitamwandalia nyumba pembeni ya pepo, nitamwandalia nyumba kwenye vingoji vya pepo, sekona zote Muhammad atamwandalia nyumba. Kwani huyu Muhammad ile pepo inakuwa ni kama yake? Hebu wewe fikiria, mtu akwambie kwa huu uwanja wote, anakwambia jenga nyumba hapa, jenga nyumba pale, jenga nyumba pale, jenga nyumba pale. Huyo mtu utamchukuliaje kwa ule uwanja?
Labda kama mmiliki.
Kama miliki.
Ndio.
Bimaana atamilikiwa pepo Mtume Muhammad, yeye ndo awapangie watu kuingia peponi. Wewe unafikiri hii ni cheo cheo kidogo hiki?
Hicho ni cheo kikubwa.
Ni cheo kikubwa sana.
Lakini inashangaza zaidi kwa sababu wakati yeye anaenda kusema sijui anamjengea nani nyumba, anamjengea nani nyumba, Yesu yeye alikuwa ameshatangulia, ameshaenda mbinguni muda kuwaandalia watu makao, ili akishamaliza aje awachukue, ili alipo yeye na watu wengine wawepo.
Sehemu atakaoandalia Yesu ni kasehemu kadogo kwenye pepo.
Okay.
Pepo ni kubwa ndugu yangu bwana simulizi. Yesu mamlaka yake ni kuwaandalia kwenye kapepo kadogo. Ngoja niweze kukusaidia, tusomee ile Yohana 14 kabla tujarudi hapa, tutaendelea kupazungumza hapa.
Sawa.
Tusomee ile ya Yohana.
Yohana 14.
Yesu atawaandalia watu makao. Makao gani? Ni kama makao kadogo, kachumba.
Yohana 14 ngapi? Wakati mtume anajenga nyumba kabisa.
Yohana
Sawa.
Yohana 14 aya ya kwanza.
Yohana 14 anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Naam. Unaona bana?
Ndiyo.
Makao ni mengi, lakini mimi naenda kuandalia mahali moja katika hayo makao mengi.
Ndiyo. Okay.
Unaona sasa hapo?
Ndiyo.
Ehe, moja katika makao mengi ya peponi, mimi naenda kuandalia mahali moja.
Okay.
Unaona bana? Hiyo ni kukuonesha ndo mamlaka yenyewe Mungu amempa.
Sawa sawa.
Kwenda kuandalia kasehemu. Sasa sikiliza katika kitabu cha Yohana, Luka 13, 23, 25.
Ndiyo. Luka.
Sikiliza hapo.
Sawa. Mstari wa 23 anasema, mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, wako wanaookolewa ni wachache?
Naam.
Watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, Bwana tufungulie, yeye atajibu kuambia, siwajui mtokako.
So unaona hapo?
Ndiyo.
Mlango ni mwembamba. Mlango gani? Mlango wa wao kuingia ni kasehemu kadogo anakokwenda kuandalia wanafunzi wake.
Okay.
Lakini kwa Mtume Muhammad amepewa majukumu kipepu chote. Yeye ndo awapangie watu.
Okay.
Nashangaga watu wanataka kumlinganisha Yesu kwa Bwana Mtume Muhammad. Yesu ni nabii mtakatifu, lakini nabii mdogo maradufu kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu majukumu ya Mtume Muhammad ni makubwa mno zaidi ya Yesu.
Okay.
Uko unaona bana, Yesu anaenda kuandalia wanafunzi wake kasehemu kadogo ili aikae nao peponi.
Kiufupi ni kwamba ukisoma sasa hiyo hadithi chini inakwambia yeyote mwenye atanifuata mimi na kuniamini, basi nitamjengea nyumba hapa, nitamjengea hapa, nitamjengea ho, ikiwa na maana kwamba Mwenyezi Mungu atampa responsibility, majukumu ya pepo, yeye ndio awapangie watu wake. Unaona bana. Alafu chini nasema hivi, malizia tu maneno kwa chini katika mstari wa chini chini pale.
Anasema yeyote atakayefanya hili amepata wema wa kila aina na ameokoka kutokana na uovu wa kila aina, na katika hali yoyote atakayokufa atastahili jana.
Bas ameokoka. Maanake Mtume Muhammad ni mwokozi. Ameokoka kupitia Bwana Mtume Muhammad. Kule kuwajengea maanake ndio uokovu wa wale waliomfuata Mtume Muhammad. Mtume mwokozi, ndugu yangu, mkombozi huyo Bwana Mtume Muhammad, majukumu yake ni makubwa. Ole wake mwenye kufa hali ya kuwa anampinga kwa dhana kusema kama huyu hafai, huyu hafai. Uelewa mchache, uelewa mfinyo inamsababisha mpaka amtukane mtume ambaye katukuzwa na Mwenyezi Mungu. Tuachane na hii, tumalizie malizie kwa sababu tunaona giza giza inaanza kunani. Alisema akamalizia akasema hivi,
Lakini hapa nitaka ufafanuzi kidogo. Na uovu wa kila aina na kati okay. Anasema yeyote atakayefanya hili amepata wema wa kila aina na ameokoka kutokana na uovu wa kila aina. Na katika hali yoyote atakayokufa anastahili jana. Anaposema katika hali yoyote atakayokufa, sina maana hata kama baadaye atageuka. Ametenda hayo yote amefuata, lakini baadaye akageuka.
Hapana, kukufa hali yoyote, anaweza kufa, anakufa alianza kuumwa, anaweza kufa alifanya aksidenti, anaweza kufa kwa maradhi, anaweza kufa kwa hali yoyote ile atakayokufa nayo. Asiwi na wasiwasi. Maadamu tu amekufa na alimwamini Bwana Mtume Muhammad, basi Mungu atamkamilishia, Mtume atamkamilishia kumjengea.
Hicho ni kitabu gani tulikuwa tunasoma?
Hii inaitwa Muntahabe Ahadith.
Okay.
Naam.